Zile stori za Haji kuongeza mke wa pili zishaisha.
Sijaelewa.
Stori zile, kulikuwa na stori kwamba Haji sasa inabidi Zai ashatulia ndani ya ndoa, ni muda wake wa kuongeza mke mwingine kabisa.
Hawezi kabisa.
Umekataa kuongezewa mke wa pili, yeye tu hataki, hawezi.
Sijakataa, hawezi. Hawezi. Ehe.
Unajua Chance anastuka kwa sababu Haji alishawahi kuongeza huyu mke akawa na wengine.
Aliwahi huko, kwangu mi hawezi.
Kwa nini sasa hivi hawezi?
We jua tu hawezi.
Kwa sababu ya Zai.
Hawezi.
Umemfanyaje Zai?
Zai, tunatamani kufahamu kipi ambacho umefanya mpaka unajiamini 100%
Umemfanyaje?
Mi siwezi kusema amemfanya kitu gani, lakini wewe jua hawezi.
na kusema hawezi.
Ehe. Lakini kuhusu gharama kuwa cheap, nafikiri kila mtu anatamani kuwa balozi. Kwa hiyo ingekuwa cheap, nafikiri kila mtu angekuwa balozi. Leo tungemwona huyu, kesho tungemwona huyu, kesho kutwa tungemwona huyu. Na naweza kusema tu watu wanaangalia kazi zao zinavyoenda zaidi, wanaangalia ubora kwamba nikifanya na huyu kazi itaenda kwa kiasi gani, itaenda vipi, kwa sababu wanaona watu wengine ambao wanafanya nao kazi zinaenda vipi. Kwa hivyo.
Zai, wasanii wawili ambao
Sorry, hajanijibu swali moja.
Swali gani?
Itaambatana na activity zipi? Kuna wakati Zailisa atakuwepo hapa kwa ajili ya kuwasaidia.
Of course nitakuwepo. Nitakuwepo, nitahudumia, nitafanya hizo huduma, nitakuwa natumia hizo bidhaa, kwa watu wataona.
Labda kwa kuongezea, kuna activations ambazo tutakuwa nazo.
wasanii ambao unatamani kuwa
Activations za ndani kwa maana ya kwamba kwenye kuuza bidhaa ni moja ya activity ambazo watakuwa wanafanya, lakini pia kuhudumu kwenye spa kwenyewe pia ni moja ya activity tutakuwa tunafanya, lakini pia tuna activities za nje ya eneo letu la kazi, kwa maana ya kwamba tutakuwa na activities za kufanya kwa jamii na ambazo pia Madam Barozi atakuwa ni sehemu ya kuhakikisha kwamba hizo activity zinafanyika na zinaleta impact kwa jamii.
Karibuni sana kwa nafasi nyingine. Pia natamani kuwaelezea historia fupi kidogo ya Madam Supplements. Na nakumbuka 2019 kipindi ambacho tunatafuta maisha, tafuta kazi imekuwa ngumu, lakini nikaamua kujihusisha na uuzaji wa duka la Mangi. I remember duka la Mangi nilikuwa nahusika sana na bidhaa za watoto kwenye nutrition, lakini katika kuendelea nikaendelea kujifunza zaidi virutubisho au vitamins ambazo zinadili na watoto. Kwa nikaenda kusoma, kwenda kuelewa zaidi kwa habari ya bidhaa. Kwa baadaye nikaamua kuleta, kwa sababu nimeona Tanzania jamii kubwa sana hatuelewi, hatuna awareness nzuri ya nutrition au supplement, au kwa Kiswahili zaidi virutubisho. Watu wanakuwa based sana kwenye dawa tu bila kujua kama tunaweza kujali afya zetu bila kupata magonjwa. Unawezaje kuishi bila kupata magonjwa? Ni kwa ajili ya kuhakikisha nutrient ambazo unakula mapema kabla magonjwa mengine hayajakupata. Baadaye tumeendelea kupata product nzuri sana zenye quality, na kikubwa zaidi tumepata uambassador au sole distributor East Africa nzima. Tumepewa distributor na Nutrifact, ni kampuni kubwa sana hapa Afrika na ina nchi zaidi ya 40 duniani kote. Tuko na product zake hapa Tanzania. Karibuni sana.
Aulize kama kuna watu wana maswali. Ya wanaume zipo ambazo wanaweza kutumia wanawake. Kwa hiyo Madam Supplements ni kwa wote.
sawa.
Maybe just to top up, kuongezea tu, unapozungumzia supplement, kwa lugha nyepesi ni mbadala wa dawa. Supplement ni nutrients ambazo kila mwili wa mwanadamu unahitaji nutrients, na ziko aina nyingi tofauti tofauti za nutrients na zinaendana kulingana na umri. Kuna nutrients ambazo ni kwa ajili ya watoto, nutrients kwa ajili ya vijana, kuna nutrients kwa ajili ya wazee. Kwa hiyo it goes with age group, na wote tunafahamu kazi ya nutrient nyingi. Inaongeza nguvu, inaongeza virutubisho ndani ya mwili wa mwanadamu. Maana yake ni kwamba inapoongeza nguvu na virutubisho inasaidia kwa kiwango kikubwa kujaza immunity ya mtu. Na tunajua kabisa kwamba immunity kazi yake ni nini? Ni kinga ya mwili. Kinga inakukinga dhidi ya magonjwa, kinga inakukinga dhidi ya virusi na mishkeli mbalimbali inaweza kutokea kwenye mwili wa mwanadamu. Kwa hiyo kazi ya supplement Nikiongeza nutrients kwenye mwili wako ili mwili wako uweze kuwa na kinga ambayo ni nzuri na endelevu kwa ajili ya kulinda mwili wako. So ndio hivyo, ni tofauti kidogo na dawa. Dawa ni kazi yake kubwa ni kutibu magonjwa. Una ugonjwa fulani, unakunywa dawa aina fulani, inakuwa specific kwa ajili ya ugonjwa fulani. Lakini supplements inakusaidia kujenga mwili wako kwa kuongeza nutrients, lakini pia kuongeza nguvu ya kinga ya mwili wako. Yeah.
Utapataje tofauti wa supplement za Madam Supplement na huko kwingine, kwa sababu kuna watu wengi ambao wanafanya hizi biashara pia?
So kikubwa ni ubora. Kama alivyosema kwamba supplement anazotumia zinatoka kwa watengenezaji, na watengenezaji wanabebwa na ubora wa dawa, na kila supplement inathibitishwa na viwango. Tanzania tuna mtu anaitwa TBS, ni shirika linalothibitisha viwango vya bidhaa. Na kwa supplement hizi tofauti tu kwamba zimethibitishwa na shirika husika, lakini pia zimethibitishwa na watengenezaji. Kuna standards mbalimbali ambazo zinathibitisha ubora wa bidhaa. Kwa hiyo zimethibitishwa ndani ya nchi, lakini pia zimethibitishwa na wataalamu kutoka nje ya nchi.
Kwa mimi naomba sababu moja ama mbili. Kwa watu wako wengi, kipi ambacho unaona special kwa Zailisa kutokana na bidhaa zenu ambacho mlikiona labda tukimchagua kama balozi itakuwa jambo jema kwetu na bidhaa zetu zitakuwa sawa sawa kwa mtu tuliyemchagua? Zailisa sijibu, ni nyinyi wenyewe.
Nimemchagua Zailisa kutokana na ni mtu ambaye anapenda urembo na soko kubwa la Tanzania, na wakina mama wengi wamekuwa wana changamoto mbalimbali. Kwa mfano wengi wana go through hormonal imbalance, lakini pia wanakuwa wanapata shida za ngozi sana sana. Lakini kwa sababu gani pia? Kwa sababu tuna huduma au service mpya ya Luxury Spa ambayo itahusika na sauna na vitu vingine vya urembo za wanawake. Kwa hiyo amekuwa ni ambassador mzuri sana, atabeba brand yetu kutangaza na kusaidia kutoa awareness kwa wakina mama wengi ambao wanateseka, hawajui solution. Kumbe solution ni vitamini C kwa ajili ya kusaidia kuimprove muonekano wao, kwa sababu huwezi kula machungwa 10 kwa siku. Kwa hiyo you need supplement ambao ni vitamini C kwa ajili ya kuimprove ngozi yako. Au huwezi pia kukaa na majani ya kijijini kwa sababu tupo mjini au tuko kijijini kwa hakuna standard zozote kwenye miti shamba. Kwa hiyo tunahitaji labda inositol supplement ambayo itasaidia kuimprove hormonal imbalance ambayo ni changamoto kubwa sana kwa wanawake. Lakini hatujawaacha watoto, hatujawaacha wanaume.
Kwa kujazia hapo hapo, tusaidie kutuambia ubalozi.
Siri kati yangu mimi na bosi wangu. Kwa hiyo siwezi kusema ubalozi una muda gani. Lakini kuhusu gharama kuwa cheap, nafikiri kila mtu anatamani kuwa balozi. Kwa hiyo ingekuwa cheap, nafikiri kila mtu angekuwa balozi. Leo tungemwona huyu, kesho tungemwona huyu, kesho kutwa tungemwona huyu. Na naweza kusema tu watu wanaangalia kazi zao zinavyoenda zaidi, wanaangalia ubora. Kwamba nikifanya na huyu kazi itaenda kwa kiasi gani, itaenda vipi, kwa sababu wanaona watu wengine ambao wanafanya nao kazi zinaenda vipi, kwa hivyo.
Zai, wasanii wawili ambao
Sorry, hajanijibu swali moja.
Swali gani?
Utaambatana na activity zipi? Kuna wakati Zailisa atakuwepo hapa kwa ajili ya kuwasaidia watu hapana?
Of course nitakuwepo. Nitakuwepo, nitahudumia, nitafanya hizo huduma, nitakuwa natumia hizo bidhaa, kwa watu wataona.
Labda kwa kuongezea, kuna activations.
wasanii ambao wanatamani